Kumtumikia Mungu na sababu zinazotufanya tusimtumikie Mungu wala hatujui. Bwana asifiwe sana. Okay? Kwa hiyo kila mtu sasa aliyeokoka alifanyika kuwa mwana wa Mungu, na alipofanyika kuwa mwana wa Mungu ana jukumu moja tu la kumtumikia Mungu. Sasa muelewe vizuri sana. Pale Mungu alipomuumba mwanadamu ili aje akamiliki na kutawala na kutiisha nchi. Naomba nieleze kitu hichi na nimekuwa nikikirudia mara kwa mara. Mwanadamu alipoumbwa akapewa mamlaka, kulikuwa ratiba ya kifo duniani haipo. Na wanyama wote unaowajua walikuwa hawana kufa, wala miti ilikuwa haifi. Ndio maana kuna neno linasema hao watakaoishi maisha ya kumtumikia Mungu miaka yao itakuwa kama miaka ya mti. Mti una miaka mingapi? Mti unadumu kuliko wanadamu kwa sababu hautendi dhambi, lakini na wenyewe unanyauka kwa sababu ya makosa ya mwanadamu. Kila kosa analolifanya mwanadamu ambaye ni mtawala linaathiri uumbaji wote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alipoumba wanadamu hakuwa na mpango wanadamu wafe. Walitakiwa kuishi milele kama vile Mungu anavyoishi milele na malaika watakatifu wanaishi milele. Hakuna hata siku moja utasikia tangazo la kifo kwamba malaika Gabrieli amefariki. Hakuna siku utasikia tangazo la kifo kwamba malaika Mikaeli amefariki au Sandalfon amefariki au Rafaeli mponyaji amefariki. Hutasikia hata siku moja. Au Metatron amefariki, mtunza rekodi katika masiala ya mbinguni, hutasikia amefariki. Kwa sababu wameumbwa wakapewa hali ya kuishi milele, wamepewa umilele. Sasa kilichosababisha wanadamu wafe ni kukataa kutii maagizo ya Mungu. Kukataa kutii maagizo ya Mungu inaitwa uasi. Uasi ni dhambi. Dhambi, mtu yote atendaye dhambi amejisajili kwenye mauti, amejisajili kwenye kifo, amechagua kufa. Dhambi ni kifo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni sawa sana mtu amechukua sumu akanywa, akisha kunywa afi saa hiyo hiyo, lakini atakuwa anaongea ongea, lakini ameshajisajili kwenye mauti. Baada ya muda fulani utakuja kuta kaanguka chini kafa. Sasa baada ya kutenda dhambi, wanadamu walianza kuishi katika hali ya uovu, wakawa wanajua mabaya na mema, kitu ambacho Mungu hakupendezwa nacho. Mungu alitaka wanadamu wayajue mema tu, lakini wasiyajue mabaya. Ndio maana kwenye ile miti ya bustanini kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na miti ya matunda mengine. Kulikuwa na makundi matatu ya miti: mti wa uzima, matunda uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na miti mingine, yani na maparachichi na maembe na kila kitu vilikuwepo pale. Sasa huyu mwanadamu ni bora angechuma tunda la uzima, maana isingefaa kufa tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaenda akala tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Matokeo haya ndio haya mnaona leo watu wanafanya surgery, mwanaume anabadilishwa kuwa mwanamke na mwanamke anabadilishwa kuwa mwanaume. Matokeo ya haya ambayo waliyapata kupitia tunda hilo, hilo tunda liliwaletea ujuzi huo. Na hutauliza maswali mengi kwa sababu mnajua katika miili yenu vitamin nyingi kwenye miili yenu zinatokana na matunda. Kwa hiyo ujuzi wa mema na mabaya ni sehemu kama, yani ilikuwa kama vitamin inayoingia kwenye mwili baada ya mwanadamu kula tunda hilo. Haleluya.
Amen.
Tumekuwa tukisikia tunda hilo kama ni apple na watu wengi wanapenda kulila mpaka leo. Sasa sijui kwamba ile nguvu yake ilipotea au bado inaendelea. Sielewi kitendawili kiko hapo, sielewi sana, lakini watu bado wanaendelea kulitafuna tunda hilo. Sasa Mungu alipomwagiza mwanadamu asile, alichokuwa anamzuilia ni ili asijue mabaya na mema. Kungekuwa hakuna sababu ya mtu kumuua mtu, maana hajui namna ya kuua mtu. Hana ujuzi huo. Hajui ukibeba kisu ukimchoma huyo anakufa. Hana ujuzi huo. Hana ujuzi huo. Hajui kumwekea mtu sumu, hajui Kusingekuwa na mabomu ya nyuklia leo duniani. Kusingekuwa na chochote cha kuweza kudhuru maisha ya mwanadamu, maana hawana ujuzi huo. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kula lile tunda wakawa wamemwasi Mungu, wametenda dhambi. Mungu akaona wakiishi hivi milele milele na milele duniani huko kutakuwa ni sehemu iliyojaa ubaya siku zote. Kwa hiyo ili isiwe sehemu ya ubaya siku zote, nipunguze siku zao za kuishi. Adamu aliishi miaka 930. Miaka 930. Soma Biblia. Wako watu walioishi miaka 700, 800. Mimi Mungu tu angenipa miaka 200, wala sitaki 500. Bwana asifiwe sana. Miaka 200 ningeona mambo mengi sana. Haleluya. Lakini leo tunakufa tukiwa na umri mdogo sana. Kwa sababu Mungu alisema kwenye Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 3, akasema hatashindana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu naye ni nyama. Kwa hiyo atakufa, siku zake za kuishi ziwe miaka 120. Lakini kwa kuwa maovu yanaendelea kutendeka mpaka leo, hata hiyo miaka 120 bado hatufikishi. Kwa Mungu akaleta kifo kiwe suluhisho la kuondoa na kukomesha ubaya duniani. Lakini sambamba na hilo, Mungu akaona ni vyema aandae mpango wa wokovu. Wokovu Mungu aliuleta kwa lengo la kuwaokoa waliotamani kuishi maisha ya kumcha Mungu, lakini wakajikuta tayari wapo kwenye listi ya watu wanaotakiwa kufa, maana baba zao walitenda dhambi na leo hawapo na wamelazimika kuchukua ule uovu wao. Kwa hiyo Mungu akaamua kuandaa mpango wa wokovu duniani. Wokovu tafsiri yake ni nini? Wokovu tafsiri yake ni kufanya wale waliomwamini Mungu wakaacha mabaya warudishiwe haki ya kuishi milele, warudishiwe haki. Hiyo ndio kitu kinachoitwa wokovu. Watu wengi wanafikiri kwamba Yesu alikuja ili kwamba waokoe wanadamu wakakae mbinguni. Mbinguni hatuna makazi. Mbinguni tunakwenda mahali ambapo Yesu alienda kupaandaa tu, alafu tunakwenda hapo kwa ajili ya jambo moja tu litakalofanyika kwa miaka 7 according to the Holy Scriptures, kulingana na maandiko matakatifu. Miaka 7 tu inaitwa karamu ya mwana kondoo. Na Yesu atakapokuja atakaa mawinguni, alafu sisi tutanyakuliwa kwa uweza wa Roho, tutakwenda kumlaki, alafu tutaingia naye karamuni, tutakula na kunywa, na baada hapo tutarudi kutawala pamoja na Kristo miaka 1000, na baada ya hapo ndipo mwisho kabisa ulimwengu utakapokufa. Ile miaka 1000 itakapomalizika, wafu wote watafufuliwa, alafu hukumu itatolewa kwa ajili ya kila matendo aliyotenda mwanadamu, na wale waliorudi kutoka mbinguni pia nao watathibitishwa katika haki siku hiyo, maana kiti cheupe kitashuka na kukaa juu ya uso wa nchi. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Hukumu haifanyiki mbinguni, wala hata sasa hakuna mtu ambaye yuko mbinguni wala aliyoko jehanamu. Wale wanaosema kwamba wako watu mbinguni ni waongo, maandiko hayasemi hivyo. Yesu atarudi na wafu watafufuliwa. Kukiwa watu wameshakwenda mbinguni au wamekwenda jehanamu, hakuna sababu ya hukumu tena, wala hakuna sababu ya watu kuja kufufuliwa. Wanafufuliwa kwa sababu moja tu, hukumu. Bwana asifiwe sana. Na anayekuja kuendesha zoezi hilo au hakimu wa kesi hizo za wanadamu ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo ili kurahisisha mambo, kila mwanadamu amewekewa malaika kulingana na Mathayo 18 mstari wa 10. Kila mwanadamu amewekewa malaika ambaye anakwenda naye kila mahali aendapo. Hata sasa malaika zenu wote wako hapa, wamehudhuria ibada hapa kuandika yale mnaofundishwa na namna mnavyoyachukulia.
Amen.
Na mimi niko hapa na malaika yuko hapa akichukua taarifa zangu jinsi nitakavyowafundisha, nikiwapotosha nikahukumiwa sawasawa na matendo niliyotenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupigie Mungu makofi mazuri. Kwa hiyo sasa Yesu alikuja duniani. Mungu alisema, ni mtume nani akamkomboe mwanadamu? Ni mtume nani akamuokoe mwanadamu? Kwa sababu huyu hakupaswa kufa, lakini Ibilisi amemsababisha akafa. Ndipo Yesu akasema, nitume mimi. Duniani kulikuwa hakuna namna kupata wokovu, maana duniani wanadamu wote walikuwa wametenda dhambi, na wanadamu wote hasa wanaume ambao waliotakiwa sasa ndio wawezeshe uzazi kuendelea. Hakuonekana mwenye sifa ya kumtoa mwanadamu atakayekuwa safi asiwe na dhambi, maana wote walizaliwa katika asili ya dhambi. Maanake baba zao walikuwa wametenda dhambi na wao wamezaliwa katika hao waliotenda dhambi. Kwa hiyo ilibidi mbingu iandae mpango maalum. Ndipo Gabrieli akatumwa duniani kwa mwanamke aliyeitwa Mariamu, akamfuata na kumweleza mpango wa Mungu juu yake kwamba atazaa mtoto wa kiume na huyo mtoto hatakuwa na baba wa dunia, ili kwamba ile mbegu yenye dhambi ya kibinadamu isiendelee tena, maana huyu akiwa na dhambi hataweza kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo ikabidi azaliwe kwa uweza wa Roho. Mungu akaumba jambo jipya, akaumba jambo jipya ndani ya mwanamke. Ndiyo maana Yesu anaitwa Adamu wa pili, na yule Adamu wa kwanza alitokea bila mama, na Yesu alitokea, Adamu alitokea bila kuwa na baba wa dunia, na Yesu alitokea bila kuwa na baba wa dunia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo akaumbwa huyu mwanadamu asiyekuwa na asili ya mwanadamu mwenye dhambi, ili awe na damu takatifu. Maana katika sheria ya ulimwengu wa roho ilihitaji damu kwa ajili ya uondoleo la dhambi, na ndio maana walitumia kondoo, wakatumia mafahali, wakatumia mbuzi katika Agano la Kale, lakini hazikuweza kufuta dhambi za mwanadamu. Kwa hiyo ilibidi atafutwe mwanadamu atakayetumika kama sadaka ili kubeba dhambi za huu ulimwengu na wengine waachiliwe huru.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu akasema nitume mimi Bwana, nitume mimi. Ndio akatumwa akawekwa katika tumbo la Mariamu. Wakati anawekwa kwenye tumbo la Mariamu, tayari alishakubali mbinguni kwamba nitume, akaacha mamlaka, roho ikawekwa ndani ya tumbo la Mariamu. Yesu yule yule aliyekuwa mtawala mbinguni akavaa mwili na akaishi maisha matakatifu bila dhambi, ili damu yake ifae kunitakasa mimi na wewe.
Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Sasa ili mpango wa Mungu ukamilike, kila mwanadamu atalazimika kufa hata kama ameokoka, kwa sababu tulipofutiwa dhambi zetu bado tulikuwa na miili ambayo ilikuwa imetokana na wazazi wenye dhambi, yani yenye asili ya dhambi. Kwa hiyo tutalazimika kufa, alafu tutafufuliwa, tutavikwa miili mipya isiyokuwa na dhambi, ambapo kuanzia hapo sasa tutapewa umilele. Ndio tunasema uzima wa milele.
Amen.
Uzima milele manake ni kuwa hai bila mwisho, kuwa hai bila kufa, kuwa hai bila kuugua. Yaani ndio maana tunasema hata wakati wa mazishi tunasema tutaonana tena, tutaonana tena. Maana yake hilo neno linamaanisha kuna siku tutakuja kuonana tena. Mimi na wewe tutakutana na wale ndugu zetu waliokufa, watafufuka, tutaanza kusalimiana, tutaonana kabisa, tutazungumza kabisa. Tumpe Mungu makofi mazuri. Sasa katika ufufuo huo wako watu wa aina mbili: waliomkataa Mungu wakaishi maisha ya kidunia, watafufuliwa wahukumiwe kwenda jehanamu milele, hawatatoka huko, hakuna wokovu mwingine. Alafu wale waliomkubali Yesu wakakubali kuteseka kwenye hii dunia, wakakubali kudharauliwa na kukataliwa, wakapita kwenye majaribu mengi sana, hata na kutengwa na kutupwa na kuachwa, hao Yesu atawapa zawadi ya kuishi milele duniani.
Amen.
Na Yesu ameondoka na ule mwili ili arudi nao, maana ule mwili bado unahitajika. Atarudi nao tena siku ile ambayo atakuja kuhukumu ulimwengu. Haleluya. Come on. Haleluya. Atakuja kuhukumu ulimwengu, inabidi aje na ule mwili, na inabidi aje awe mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Yerusalemu haikugawanywa kwa sababu hata mpaka sasa Palestina wanapigana pale Yerusalemu kutaka kugawanya ule mji, lakini imeandikwa kwenye Biblia kwamba hautagawanywa, maana ni mji wa mfalme mkuu, na mfalme mkuu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo atarudi na atatawala miaka 1000 pamoja na watakatifu watakaofufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza. Kuna ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Ufufuo wa kwanza ni ufufuo wa watu waliotenda mema, na ufufuo wa pili ni ufufuo wa watu wote, na hukumu itafanyika hapo.
Amen.
Haleluya. Sasa Biblia inasema heri na mtakatifu ni yule mwenye sehemu katika ufufuo upi? Wa kwanza. So wale ambao Yesu Wafia msalabani, walikuwa wenye dhambi, walipokubali wakageuka, wakatakaswa, walifanywa upya, roho mpya ziliingia ndani yao kwa uwezo wa Mungu. Na hili usiniulize, mimi sijui hiyo, ni Mungu ndiye anayejua alivyofanya mwenyewe. Yaani ile roho iliyokuwa ikimwezesha kutenda dhambi iliondoka, akapewa roho mpya. Ndio maana imeandikwa tumezaliwa mara ya pili. Hebu sema nimezaliwa mara ya pili. Sasa ulipozaliwa mara ya pili, ule utu wa kale uliondoka. Utu wa kale ulikuwa umebebwa na ile roho ya kwanza. Ndio maana tunapobatizwa tunakufa pamoja na Kristo, tunazikwa pamoja naye, alafu tunafufuka pamoja naye kwa njia ya imani. Sema amen. Yaani pale ukizama kwenye maji ukipanda unatoka kiumbe kipya, na kutokea hapo unajazwa Roho Mtakatifu ili kwamba Roho wa Mungu akae ndani yako, usitende dhambi tena. Ile kiu ya kufanya mambo yasiyompendeza Mungu iondoke ndani yako na uanze kuishi maisha matakatifu kama vile malaika wanavyoishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Ukishafanywa kiumbe kipya sasa unapewa jukumu jipya la kuokoa wengine kama wewe ulivyookolewa. Huo ndio unaitwa utumishi. Do you understand what I'm saying? Unanielewa ninachosema? Yaani sio mpango wa Mungu wanadamu wakatesekee jehanamu. Sasa ni kazi yangu mimi na wewe kuhakikisha tuna watoa watu kwa shetani kuwaleta kwa Yesu, ili kwamba asiwepo kwenda jehanamu, jehanamu aende shetani na malaika zake. Amen. Amen. Sasa huo ndio utumishi. Kwa hiyo baada ya kuokolewa sasa, au baada ya kuokoka, tumefanyika wana na tukapewa jukumu la kumtumikia Mungu kuanzia hapo mpaka Yesu atakaporudi. Wangapi wameokoka? Wangapi wameokoka? Sasa tunaelewa maana ya wokovu kweli? Hebu nimsikilize mtu mmoja aniambie wokovu nini. Hebu nyosha mkono. Wangapi wameokoka? Waliokoka, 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 waliokoka. Mtu mmoja tu aniambie wokovu ni nini. Yes, hebu simama utueleze wokovu ni nini. What is salvation?
Wokovu nauelewa kwenye maana mbili. Maana ya kwanza tu kwa maana ya kawaida, wokovu ni kitendo cha kunusurika kutoka sehemu, yaani tuseme sehemu hatari kupelekwa sehemu salama. Na maana ya pili kibiblia, wokovu ni kile kitendo cha kumwamini Yesu moyoni mwako na kumkiri kwa kinywa chako.
Sawa sawa.
Unaelewa hivyo?
Hebu tumpigie makofi kwa kujaribu. Hakuna kosa kubwa la kwanza kama kushindwa kujaribu. Kushindwa kujaribu ndio kufeli kukubwa kuliko kwingine kote. Bwana asifiwe sana. Wokovu, nani mwenye tafsiri nyingine? Okay. I'm a teacher, napenda kuona wanafunzi wanaelewa nini. Wokovu ni nini? Mtu mwingine please. Yule amesema ni kitendo cha kuokolewa kutoka kwenye eneo hatarishi na kuwekwa sehemu salama. Mwingine? Na akasema pia ni kitendo cha kumwamini Yesu. Kuna mwingine. Sasa wokovu kama alivyoeleza, hiyo tafsiri ya kwanza ni sahihi sana, kwamba ni kitendo cha kuokolewa kutoka eneo lenye hatari na kuwekwa sehemu yenye salama, sehemu yenye usalama zaidi. Hiyo ndio hatua ya kwanza ukisikia mtu amesema wokovu au kuokolewa. Lakini tafsiri ya pili ni kupita kutoka mautini na kuingia uzimani, ambapo tunakupata kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana Biblia inasema ukimwamini Yesu kwa moyo wako na ukakiri kwa kinywa kwamba ni Bwana, basi utaokoka. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya kwanza au maana yake ya kwanza kikawaida ni kitendo cha kutolewa kwenye hatari na kuwekwa sehemu salama, ambayo hiyo maana ukiileta pia kiroho, unatolewa kwenye hatari ya kwenda jehanamu na kuwekwa sehemu salama zaidi ya kuishi milele duniani. Wale watakao kwenda jehanamu hawatakuwepo duniani. Ndio maana Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Mauti na kuzimu watakamatwa, na yule nabii wa uongo watatupwa kwenye ziwa la moto. Huko kutakuwa kilio na kusaga meno Siku zote za maisha yao, siku zote za ulimwengu, milele na milele. Manake hakuna mwisho. Uzima wa milele manake kutokuwa na mwisho wa uhai. Hivi inawezekana hujui kwa nini umeokoka au hujui kwa nini kuokoka. Kuokoka manake Yesu alikukatia rufaa na wewe mwenyewe unakata rufaa, unasema nimekataa kwenda jehanamu kuteseka milele, maana sikutenda dhambi na yupo aliyenitetea, aliyelipa gharama za dhambi nilizotenda, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nakataa kwenda jehanamu, nataka kuwa na uzima milele, nataka kuishi milele, nimekikataa kifo. Si unanielewa? Ziko mauti za aina tatu. Kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho. Kifo cha kwanza, kifo ni nini? Kifo ni mtengano. Utengano ndio unaoitwa kifo. Kitendo cha roho na mwili kutengana, hichi ndicho kinachoitwa kifo. Hili ni tukio na sio kitendo, sio kitendo, ni tukio. Tukio la mwili na roho kutengana ndicho kinachoitwa kifo. Sasa roho ndiyo inayotia uzima ndani ya mwili. Ile roho ikitengana na mwili, mwili unakosa uzima, inaitwa hiyo hali hiyo inaitwa kifo. Ule mwili hauwezi kuwa tena hai na badala yake utaoza na kuharibika. Kwa hiyo kinachofanya mwili ung'ae, uwe mzuri, upendeze, utembee ni roho. Roho ikitoka tu, huo mwili haufai chochote, unaharibika na kuoza. Kwa ule utengano wa roho na mwili ndicho kinachoitwa kifo. Sasa kifo cha kiroho, roho ya Mungu ndiyo inayotia roho ya mwanadamu uzima, ndio inaifanya iwe na uzima ile roho ya mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana mtu anajazwa Roho Mtakatifu ili awe na uzima ndani yake. Ule uzima unakaa katika roho ya mwanadamu, uzima wa kiungu. Ndio maana utawekea mtu mkono na atapokea uponyaji. Sio ile roho yako, ni roho ya Mungu itia uzima ndani yako. Sema amina. Ndio maana sio kila mtu ataweka mkono juu ya mgonjwa na yapokee afya, ila yule tu ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake, roho atiaye uzima anayekaa ndani ya roho ya mwanadamu. Sasa mtu akitenda dhambi, roho itendao dhambi itakufa. Biblia inasema kwa kitabu cha Ezekiel, roho itendao dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo mwanadamu aliyetenda dhambi, roho yake inatengana na roho ya Mungu. Mungu roho anatengana na roho ya mwanadamu. Huo utengano huo unaitwa kifo cha kiroho. Maana hataweza kufanya tena mambo ya kiungu, hataweza kufanya tena mambo ya ufalme wa Mungu, maana roho yake imetengana na Roho Mtakatifu. Hicho kinaitwa kifo cha kiroho. Alikuwa anasikia sauti ya Mungu, hataisikia tena. Alikuwa anaweza kuomba sana, hawezi kuomba tena. Alikuwa anafunga sana, hawezi kufunga tena. Alikuwa anasoma sana maandiko na kuelewa, lakini haelewi tena hata akisoma. Hata akikaa kanisani haelewi ikifundishwa, maana roho yake imekufa. Roho yake imekufa, lakini yuko hai. Maana kifo ni mtengano. Roho ya Mungu imetengana na roho ya mwanadamu. Hicho ndio kifo cha kiroho. Haleluya. Lakini aina ya tatu ya mauti ni ile mauti ya pili. Yaani huyu mtu akishakufa kile kifo cha kwanza cha roho kutengana na mwili, anabaki katika hali ya mauti akisubiri ufufuo. Ufufuo ukishatokea, kuna mambo mawili: ema aende katika uzima milele au atupwe kwenye ziwa la moto wa milele. Ziwa la moto wa milele ndilo linaloitwa mauti ya pili. Haleluya. Haleluya. Sasa unapompokea Yesu, maana yake umepita kutoka mautini kuingia uzimani. Umepita kutoka mauti ya pili kuingia uzimani. Tupigie Yesu makofi. Wakili wetu mwaminifu alienda kukata rufaa. Watu mnafahamu jinsi kesi iliendeshwa, eh? Kesi iliendeshwa hapa duniani na walikuwa mahakamani, na sisi sote tulipelekwa mahakamani na Yesu pia. Nafahamu vizuri?
Wakati Yesu akiwa amesimama mbele ya Pontio Pilato, alikuwepo mfungwa mmoja gerezani pamoja na Yesu aitwaye, alikuwa anaitwa nani? Baraba. Wakati kesi imepigwa, waliulizwa watu, tuwafungulie nani kati ya Yesu Mnazareti mnayemuita mfalme wa Wayahudi na Baraba? Watu wote wakapiga kelele wakasema, tufungulie Baraba, lakini Yesu asulubishwe. Yesu afanyeje? Alafu nyinyi jinsi mlivyo ajabu, mnakaaga mnalia, mnasema kwa nini wakumwachilia? Kwa nini wakumwachilia Yesu akamsulubisha Baraba? Nataka nikwambie ilikuwa haki na ndiyo ilikuwa sawa. Kwa sababu Baraba alisimama mahakamani kwa niaba yangu mimi na wewe. Yaani alisimama kuwakilisha ulimwengu wote. Yaani Baraba alikuwa ni mimi, Baraba alikuwa ni wewe. Ndio pale sasa kesi imepigwa, aachiliwe nani huru na nani afe. Alafu wakasema Baraba aachiliwe. Yaani mimi na wewe tuachiliwe, lakini Yesu afe kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu. Come on. Pigie Yesu makofi yako mazuri sana. Ndio maana Yesu hakujitetea wala kujieleza, hakufumbua kinywa chake, maana ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Baraba alikuwa ni mwakilishi wangu mimi na wewe. Nikikwambia nilikuwepo pale siku ile, utasema pastor wewe ni mwongo, nilikuwa nawakilishwa na Baraba. Haleluya. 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 Yule Baraba muuaji, yani maandiko yanaeleza vizuri, yule muuaji mtenda dhambi. Wakasema muachilie huyo muuaji, lakini Yesu asulubiwe. Yes, this is right. Kwa sababu Yesu asingesulubiwa, mwanadamu asingepata wokovu. Na Baraba damu yake hata angeenda kusulubiwa yeye, isingefaa kutukomboa mimi na wewe, isingefaa kutakasa makosa. Kwa hiyo Baraba akaachiliwa akakimbia. Ndio maana maandiko yanasema sisi tuliwekwa huru tukakimbia. Haleluya. Hebu sema nilikimbia baada ya kuwekwa huru. Unanielewa vizuri? Sasa Yesu alikufa kwa sababu sheria ya Mungu inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo huyu mwanadamu asingepatikana mtu atakayekubali kubeba ile kesi iwe ya kwake, aseme mimi ndio niliyetenda dhambi, na huyo mtu awe mwenye haki, ili asimame kwenye haki yake, abadilishane na huyu mwenye dhambi, amfanye yeye mwenye haki, alafu yeye awe mwenye dhambi. Wokovu kwa mwanadamu isingetokea. Kwa hiyo Yesu akabadilishana na sisi, akatupa haki yake, sisi tukahesabiwa haki bure kwa imani, alafu yeye akafanyika mwenye dhambi ili afe badala yetu sisi sote. Haleluya. Ndio maana anasema hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani Yesu aliamua kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake ambao ni mimi na wewe. Ndio maana nikikuangalia unapoabudu alafu unashangaa shangaa watu wanaabudu, wewe unashangaa shangaa nashindwa kuelewa, hujui kitu alicho Yesu alifanya msalabani. Ukijua kazi aliyoifanya Yesu msalabani, unaweza kujikuta umeshabiringita hapa, umechafuka na wala hujui umechafukaje, maana unajua kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Utamlipa nini ili ifanane? Utampa nini umwambie asante kwa kuniokoa? Nini utampa? Haleluya. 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 Kwa hiyo Yesu akaja ili azichukue dhambi zangu mimi na wewe. Alafu yeye mwenye haki ajidai yeye hana haki, aseme mimi nimeinunua hii kesi, mimi naomba nife kwa ajili ya hawa, naomba nife. Ndio maana hata pale bustanini Getsemani walipokuja kumkamata aliwauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Akawaambia, kama mnanitafuta mimi basi waacheni hawa waende zao. Haleluya. Waacheni hawa waende. Haleluya. Na ndio maana wakati anafunga mafaili, wakati anaondoka, anatoa hesabu ya kazi yake duniani, anamwambia Mungu hivi, Baba, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja, ila yule mwana yule uharibifu, yule mwana yule wa uovu yule, ili maandiko yatimie, ndiye aliyepotea tu, ila wengine wote wako salama. Tumpigie Yesu.